Your life ever again.
Kesi yoyote iliyoandikwa kwamba usikutane na watu wako sahihi katika maisha,
Any case written that you shouldn't meet your right people in life,
inakupishanisha na watu sahihi,
it makes you cross the right people
inakufanya ukutane na watu wasio sahihi, inakupishanisha na miujiza yako na watu ambao wangekuinua.
and connect you with the wrong people. It makes you cross your miracles and the people who would have lifted you.
Kesi hiyo imekwisha na utakutana na watu sahihi kuanzia sasa.
Amen.
That case is over and you'll start to meet the right people from now.
Kesi yoyote ya kutokuzaa imekwisha.
Amen.
Any case of barrenness is finished.
Kesi yoyote ya kutokumiliki nyumba, biashara, viwanja imekwisha.
Amen.
Any case of not possessing houses or plots of land is over.
Kesi yoyote ya mifugo yako kutokuzaa imekwisha.
Amen.
Any case of your cattle not to birth or multiply is over.
Kesi yoyote ya mifugo yako kutokuongezeka imekwisha.
Amen.
Any case of your cattle not multiplying or increase is over.
Kuanzia sasa mifugo yako itaongezeka kwa speed.
Yes.
From now your cattle will increase in speed.
Biashara zako zitaongezeka kwa speed.
Your businesses will increase in speed.
Amen.
Vyeo vyako vitaongezeka kwa speed.
Amen.
Your titles will increase in speed.
Kesi yoyote, inua juu.
Yes.
Any case, lift it up.
Kesi yoyote, kesi yoyote ya kuto kuolewa au kuoa imekwisha.
Any case, any case
Amen.
of not given to marriage or marrying is over.
Kesi ya kucheleweshwa kwenye mafanikio yako imekwisha kabisa.
Amen.
The case of delay in your prosperity is finished completely.
Kesi ya kutokupandishwa vyeo kwenye maisha yako imekwisha kabisa.
Amen.
The case of not being promoted at your work is finished in the name of Jesus.
Kuanzia leo malango yako yako wazi kila eneo ya mafanikio,
From today, your gates are open in every area of
Amen.
na malango mabaya yamefungwa, yataingia katika maisha yako tena.
prosperity. And evil gates are closed.
Amen.
They will never be opened in your life ever again.
Inua mikono juu na hiyo karatasi, anza kushukuru Mungu kwanza.
Oh, asante Kristo, asante Bwana, asante kwa ajili ya kesi zote
Lift it up and start thanking God first.
Kwa baraka zako kwa na kila niliyoandika imefutika.
kufutwa, asante kwa ajili ya kuniondolea kesi zote.
Najua mfalme wa falme, kila kesi Bwana umeandika mbele zako.
Ninakushukuru Mungu, asante kwa mkono wako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako Baba.
Ninasema asante mfalme, kwa umenijibu katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru kwa maana umeiondoa kesi zote kwenye maisha yangu.
Kwa Baba, nina kila sababu ya kusema asante Bwana.
Na bobosi karelo bosi na busha okarababa karelo bosa.
Ninalitukuza jina lako, ninakushukuru mfalme wa falme, ninakushukuru uketie mahali pa juu, kwa kuwa umenijibu siku ya leo kwa kila nilichokiandika mfalme.
Tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru mwaminifu.
Najua kimetendeka, najua kimetukia katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante kwa pendo lako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako,
Baba, ninasema asante mfalme wa falme.
Katika jina,
katika jina la Yesu.
Yes.
bila kuchelewa, inua karatasi hiyo, chukua mafuta kwanza, inua chupa yako ya mafuta.
Without further ado, lift that paper.
Kama una mafuta, kaa karibu na mtu aliye na mafuta.
Take oil and lift it.
Inua juu.
You don't have oil, stay close to the person who have oil.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, thank you for the oil.
Na yabariki kwa mafuta ya upako ya kufuta kila kesi na kwa hukumu waliohukumu watu hawa na kufuta alama zote za kesi
I bless them to be anointing oil to erase every case and judge those who judge these people and erase all the signs and marks of the case and the bad result of case.
na matokeo mabaya ya kesi. Natamka kuanzia sasa yamebatilishwa.
I declare from now they change.
Kuanzia sasa mtu huyu atafanikiwa siku zake zote, watoto wake watafanikiwa siku zao zote,
From now this person will prosper for the rest of his days. His children will prosper for the
Amen.
na kesi zimekwisha
rest of their days.
Amen.
And cases are over.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Amen.
Mafuta, pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.
I receive anointing. In the name of Jesus Christ.
Amen.